Tumekutana na mapicha picha kibao kupitia page ya Instagram ya Linah Sanga Ndege Mnana, ambaye kwa kipindi kirefu sana amekuwa kimya kidogo na tumekuwa hatumsikii kwenye swala zima la muziki na vitu kama hivyo. Lakini siku kadhaa nyuma kupitia page yake ya Instagram amekuwa akishare picture mbalimbali za yeye pamoja na aliyewahi kuwa mpenzi wake na ambaye alishawahi kuwa wanafanya kazi sehemu moja, nazungumzia Amini, sio kama unanielewa vizuri, na vitu vingi ambavyo vimekuwa vinaendelea.
Yeah.
So leo tukaamua kumvutia waya kwa sababu picha ambazo zimekuwa zinapigwa sio wenyewe tu zimekuwa zinatushangaza na ujumbe ambao amekuwa ameuandika.
Na ujumbe aliouandika.
Though kuna hashtag pale ya tarehe ambayo inawekwa ambayo tunaamini pengine kuna kazi inaweza katoka na vitu kama hivyo, lakini zile picha jamani, mbona kama
Ni kazi, kwa hiyo watu waelewe hivyo. Mimi naamini ni watu ambao wanafanya kazi kwa ushirikiano. Kwa hiyo ni ma project, yani ni ndani ya project. Kama kuna vingine vitafuata, lakini so far tuko kwenye project. Project ziko nyingi, lakini kubwa hasa ambayo limetutambulisha ni hili la mikono. Kama kuna lingine lolote, basi watu watapata kujua. Nachukulia kawaida tu fresh, kwa sababu siku zote unapokipresent kwa watu lazima utegemee vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo hiyo vitu vyote ambavyo mashabiki wanaviandika nilivitegemea. Kwa hiyo kwangu mimi nachukulia kawaida, kwa sababu nilishalijua kisaikolojia. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakinisumbui, naona tu kawaida na furahi. Napenda kuona mashabiki zetu wako active, mashabiki zetu wanasali, wanatufuatilia. So far sisi kazi yetu ni kuwaletea mambo mazuri.
Mambo ya mziki tu ni kazi yani, eh? Hakuna linaloendelea
Kazi nyingine ngumu, kazi nyingine ngumu pia.
eh?
Lakini nasema walitegemea, yani walikuwa wamejiandaa kisaikolojia. So walitegemea kwamba mashabiki watazungumza,.
Kwamba hizi impact zitakuja hivi.